Karibu Tuzo Online.
Twende sasa na mashabiki hao kutoka Iringa, na hiyo ndio imekuwa staili yao kuingia.
Na hii lazima viongozi wa Simba ione. Sisi bwana, mechi zote sio tu big mechi, mpaka mikoani watu tumekutana huko, lakini pia naweza nikakwambia kwamba hili ni tawi zito, tawi lenye watu, tawi ambalo sisi mikakati yetu kuhakikisha Simba anapata matokeo, lakini pia tunasapoti timu yetu popote itakapokuwepo.
Sogeleane.
Kwa hiyo ninachoweza kuambia sio mipango ya siku moja siku mbili. Hili ni tawi kubwa ambalo limejidhatiti. Tunatetea heshima ya Hans Poppe. Ametoka Iringa, alionyesha juhudi za aina yoyote ile kuhakikisha alipambania Simba kwa namna yoyote.
Kaipambania vipi Simba?
Kwa hiyo ninachoweza kuambia tunatetea heshima ya Hans Poppe isipotee. Ndio maana unaona Iringa tumetia timu, lakini pia tumekuja na baraka zote za Mkwawa.
Na kila mechi yani kundi nani tawi la Iringa halijawahi feli.
Mkwawa leo tumetembea naye. Na leo hii Mkwawa damu yake itaenda kumwagika ili kusudi Simba ashinde kuelekea nusu fainali. Na mechi ya leo tutashinda magoli mengi kuhakikisha kwamba tunatengeneza rekodi nzuri, na rekodi hii hakuna mtu atakuja kuifikia.
Sawa, nije kwako. Wakati niliona kwenye mechi ya dabi ile mkasema lazima leo mwananchi afe, na ni kweli akafa. Leo Wydad ndio bingwa mtetezi wa hili kombe, unasemaje?
Lazima afe na yeye. Yaani kauli yetu ni kufa tu. Hatuwezi kucheka na nyani hata siku moja.
Kabisa.
Kabisa. Yaani hiyo haipingiki.
Nyie mwogopi?
Hatujawahi.
Kwanza kihistoria, yani Afrika Mashariki na Kati, anayevunja rekodi za kumtoa bingwa mtetezi ni Simba. Hakuna sijui kama kuna timu yani hawa wenzetu sijui hawa wanaojiita sijui wananchi sijui
Wenye nchi, na nyinyi ndio wenye nchi.
hawa wananchi sisi wale wananchi hawana rekodi hiyo. Sisi ndio tuna rekodi, tumemtoa Zamalek kwake. Umeona? Kwa hiyo hata huyu sisi wala hatuhangaiki naye.
Tukamtoa Rivers bwana.
Rivers hayo mashindano yale makombe waliyefeli. Ukiona unashiriki kule umefeli. Kule waliyefeli ndio wanashiriki kule. Bingwa Tanzania nani? Mwandishi wa habari, bingwa Tanzania nani wa ligi kuu ya Tanzania?
Bingwa ligi kuu. Sisi Yanga.
Sasa kwa nini anashiriki kule? Sikafeli, sikafeli.
Sasa kwa kafeli.
Sikafeli.
Bingwa.
Tulikuwa wote huku juu. Kwa nini ateremke aje chini huku? Kafeli.
Aliteleza.
Kafeli, kafeli. Kakimbia. Haya mashindano ni ya kiume. Haya mashindano ya kiume. Alafu ya wakubwa.
Mbona nyinyi ligi ya muongozi kama ni wababe kwenye mataifa?
Mbona usiseme sisi hatuongozi. Sisi hatuongozi, lakini utaona mwakani tunashiriki au hatushiriki. Huyu tumekashazoea kubebwa. Kila mwaka sisi ndio tunambeba. Sasa mwaka huu tumemwambia achukue hilo kombe tuone kama ana advantage yoyote yani na yeye kuja kufika hatua tunazofikia sisi. Mimi kifupi ndio hayo, mwandishi wa habari.
Sawa, ngoja ile siku niliona mpaka kocha Yanga mpaka ameongea Kiswahili, Profesa Nabi. Mfanyaje kocha?
Simba unaposema Simba, Simba ni lidude fulani likubwa. Hatuwezi kubahatisha.
Na tunakwambia tukija kukutana na Yanga sasa hivi, Nabi ataongea mpaka kie.
Okay, basi tufanye Yanga mkutane naye tena.
Lazima ataongea kie yule.
Kakutana na Robertinho
Nabi ataongea kie. Sasa aliongea Kiswahili? Ataongea kie sasa hizi. Awamu hii.
Na pia hata ukimwangalia yani Nabi kwa kocha wetu niseme tu hana rekodi nzuri. Kwa Robertinho amepigwa mechi zote ambazo amekutana naye. Kwa hiyo ukiangalia katika uhalisia bado anaendelea kupata chai yake ambayo ameshaizoea. Tunampa chai. Na ndio maana siku ile ushawahi kumuona Mahera na paniki vile. Alipaniki, amekutana na wakubwa, wakubwa ambao soka linapigwa, lakini linapigwa katika mfumo ambao we lazima utapata hasira. Ndio maana ile hasira iliwaenea timu nzima, na wangejichanganya siku ile ilikuwa sio mbili wala tatu, ilikuwa mtu anakula 6 5, na hiyo ingekuwa ni wazi. Yani timu yao ni Kiswahili sahihi, timu yao ni mbovu, ila sema unajua vitu vingine huwezi kuongea, ila timu yao ni mbovu, ila ndo zile tu kwamba namna gani. Lakini mimi niseme tu Simba ndio timu ambayo ni kipimo sahihi cha mabingwa wa Afrika kukutana naye.
Sasa hivi Iringa kuna mashabiki wangu, basi watu wanaona sana.
Mashabiki.
Wa Yanga hawapo wengi sana.
IRINGA mashabiki wa Yanga hamna kabisa.
Mimi sina kumbukumbu kwanza, sielewi, hamna.
Sina kumbukumbu kwanza, sielewi kabisa.
Hamna.
Hamna kabisa kule.
Kule Iringa tulikamata wenyewe.
Na nani amekuchora hiyo?
Baba.
Baba yako yuko wapi? Ah, yupo kule.
Kamanda huyu hapa.
Jeshi wa zamani. Ndio maana nimekuambiaje? Yanga wako wazi. Yanga wako wazi kwa sababu gani? Oh, mabingwa lakini tumewaingilia.
Unaingilia.
Oye!
Getini tumewaingiza. Uwanjani tumewaingilia.
Ah.
Yaani mnakula miogo Yanga.
Sawa, unaitwa nani? Eh?
Junior.
Ah, John. Unamfahamu mchezaji wote wa Simba pale?
Wanalisha watu ugali na sukari.
Ndiyo.
Nani? Na umekuja na nani leo?
Baba.
Yuko wapi baba?
La.
Ah, wewe mtoto umemlazimisha?
Huyu sijamlazimisha.
Au Ijezo amekulazimisha eti?
Wewe kamanda kama huyu utamlazimisha hadi anajipiga chata hivi.
Ah. Eh? Unaipenda Simba eti? Ah. Kwa pale nyumbani wengi ni mnyama.
Kwanza njoo na mamake, njoo jirani, njoo.
We mamake njoo, njoo.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo.
Chukua hii hapa.
Njoo bwana.
Njoo mama, njoo, njoo.
Umeona?
Njoo bana.
Njoo.
Njoo, njoo mje wote.
Njoo hapa.
Alafu mje wote wawili.
Sasa kama unavyoona.
Kumbe familia.
Kama unavyoona, huyu hapa ni dadangu.
Kumbe familia.
Huyu hapa ni mke wangu, huyu hapa ni mwanangu. Hii yote ni red, white and blue.
Ah.
Lakini kitu
Wewe umeo amekulazimisha eti?
Hapana.
Eh?
Anaanzaje sasa?
Hajakulazimisha?
Hapana.
Mwana ana mfumo dume anakulazimisha wewe.
Hapana, hapana. Tena yeye ndo alinikuta mimi Simba kweli kweli yani.
Kabisa. Leo Wydad anakufa ngapi leo?
Tatu.
Tatu. Leo anakufa ngapi Wydad?
Nne.
Nne kabisa. Mnarudi IRINGA vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Uhakika.
Bana, moja ya timu bora kabisa, mmepangwa na timu bora kabisa Wydad Casablanca, na wengi wanasema shughuli yenu ndo imeishia. Mnaanza hapa mnaenda kule. Mnaona kabisa mna dalili za kwenda kucheza nusu finali msimu huu.
Ndio tunayo. Dalili zote tunazo kwa sababu mchezo unamaliza hapa. Yaani leo huyu tutamgonga nne tukienda kule.
Lakini wamekuwa bora sana, tunafahamu mabingwa watetezi
Tunajua hilo, ndio maana hata Simba yenyewe ipo bora. Ndio maana unakuta inacheza haya mashindano. Bora wasingekuwa wanacheza haya mashindano.
kabisa.
Kabisa.
Alafu kule yupo ndugu yake na Mayele kule. Kwa hiyo hawezi akatutisha kule.
Wapi?
Wydad. Kuna mdogo wake Mayele pale. Kwa hiyo hawezi akatutisha sisi. Kwa leo wajiandaa wanachukua nne zao, tunamwaga damu ya MKWAWA hapa. Baada ya mechi wewe tutafute.
Vizuri kabisa.
Tuambie zile nne ziko wapi tutakueleza. Wewe tutafute baada ya mechi.
Kwa hiyo nimesikia mkisema hata Yanga mkutana nao kesho hawatoki.
Yaani Yanga alichofanya Kibu.
Basi tufanye mrudiana nao mara tatu.
Kesho ni mbali mno.
Yaani Yanga alichofanya Kibu.
Yaani kesho ni mbali mno.
Kuna FA.
Kuna FA.
Sawa, hata mara tano, hata mara tano sisi tunawagonga.
FA ipo.
Alichofanya Kibu siku ile kumfanya Diarra aharibu mazingira ya uwanja humu ndani kitarudia mara tatu.
Aliharibu vipi tena?
Sijui walimsachi, walimkuta na nini, mimi sijui.
Hujui?
Mimi sijui walichomkuta nacho.
Yule mgoli wa Kibu yule.
Kwenye bukta mle walikuta mzigo.
Yule anaitwa screen protector, mpe heshima yake yule.
Protector wapi?
Hajawahi tokea.
Protector gani? Si alipasua chupa?
Mdaka mishale yule.
Alidaka mshale upi sasa?
Alipasua chupa yule.
Mdaka mshale upi alioudaka?
Alipasua chupa.
Kama alikwepa mshale ule angedaka upi sasa?
Kibu anasema alimotea yule.
Hakuna kitu kama hicho.
Ana clean sheet nyingi.
Na yule angegusa, saizi tungekuwa tumezika. Sijui tungekuwa tunasafirisha hatujui.
Kabisa.
Yeah.
Lakini ndio anaongoza kuwa na clean sheet.
Ah, sawa, sisi wewe hilo ndio unatambua hilo.
Si hatujui. Hilo si hatujui.
Ila mimi sijui hilo.
Na ubingwa msimu huu wa kwao.
Bado mechi bado zipo. Kwa nini unawapa ubingwa ni wa kwao? Au tumeshamaliza ligi?
Mechi chache hivi wao wana gap point 5.
Gap point 5. Wanaweza wakapigwa zote hizo zilizobaki. Hujui? Ndio utashangaa sasa.
Ya Mungu mengi.
Sio ya Mungu. Ya Mungu mengi, ya binadamu mayai, uongo.
Kama Nali alisema leo amecheza na Mourinho. Sasa sijui game ijayo atasema amecheza na nani? Sijui Pep Guardiola, sijui Zidane.
Alivuruga maana
Alivuruga sasa ataongee yeye sasa.
Na amevurugwa moja kwa moja.
Ataongee yeye sasa tunakwambia.
Haya, sawa. Kwa hiyo leo tunasema Wydad anakula ngapi leo?
Na sisi naomba tukutane naye. Anakula 4.
Anakula nne leo.
Uhakika 4. Yaani aliyetuharibia mchongo siku ile na Raja, tumuone aje haribu na leo. Aje haribu na leo tumuone.
Ndio tunamtafuta huyo.
Ndio tunamtafuta
Mnamtafuta.
Yaani hizo nne ndio ambazo mizimu ya MKWAWA imethibitisha.
leo.
4. Na hizo
Unasemaje?
Wachawi wapo Nigeria waliotuharibia mechi ya nani ya Wydad.
Ya Raja.
Ya Raja.
Ya Raja.
Ya Raja.
Ya Raja.
Majiant wa Afrika. Yaani vilabu 10 bora Afrika, Simba ya 7.
Ole. Simba saba.
Utaniambia nini? Natamba tu.
Na mtani hiki kimesema na mtani.
Mtani anacheza mashindano ya viti maalum hayo.
Mtani ipo kwenye 20 20 24.
Haya ndondo ya viti maalum hayo ya nani ya msaada hayo. Umeshinda kwa wakubwa ya kuteuliwa.